Wanaona kama vile tu ni michezo, ni mizaha, lakini nakuhakikishia sio mizaha. Jiandae mwana wa Mungu. Ndipo Bwana kaniambia, hiki tunaenda ni kipengele cha tatu, tunaharikisha. Ndipo Bwana kaniambia ati tazama, Bwana kaniambia eti tazama, watu hawa nimesikia watu wakisema kwa muda mwingi, wanasema kwamba tangu walianza kusema Yesu atarudi, Yesu atarudi kulichukua kanisa, mbona sasa hatujaona namna anarudi? Walokole waongo, watu wanatiana tu uoga, huu ni uongo. Basi Roho wa Bwana kaniambia amesikia malalamiko na mazungumzo hayo kwa wingi sana ndani ya midomo ya watu na ndani ya mioyo ya watu. Lakini Bwana huwa hafanyi kwa sababu ya mwanadamu. Bwana hufanya mapenzi yake kwa wakati wake. Bwana hutenda. Bwana hatendi kwa sababu watu wamesema sana na kulaumu. Huwa anafanya kwa wakati wake kama Mungu muamuzi. Huwa anatenda mapenzi yake kwa wakati na muda wake. Sasa neno likanijia kwamba niwaambie hawa wanaosema eti wanasema tangu walianza kusema kwamba Yesu atarudi. Hayo tu ni kushtua mioyo ya watu, lakini muda sasa ni huu. Ikiwa kama ulisema hivyo au uko nazidi kusema hivyo kwamba ni uongo, Bwana tangu wababu na mababu walisema Yesu atakuja na haji. Sasa kama haujiandai utastushwa. Ila ukiwa umeyasema hayo na haujajiandaa, unajitesa bure. Na kwa hiyo wewe unayeona sasa haya yanayotendeka kwa ulimwengu, yakupe fursa ya kujua kwamba yaliyonenwa na manabii, yaliyotabiriwa kwa neno la Mungu yanakwenda kutimilika. Usibaki ukichunga kwamba utaona yatokezeye. Matokeo haya ambayo tunayaona kwa macho yetu ya nyama yatufunze kwamba muda umefika. Sasa ikiwa kama uliweza kusema kwamba ni uongo, sasa macho yako na akili zako timamu zitakuelekeza kwa haya yanayotendeka kwa ulimwengu, ili upate kujua ni nini inatokea, ni nini itakuja nyuma ya haya. Bwana akaniongoza kwamba niwasomee watu hao wanaosema kwamba tangu walisema Bwana atakuja na haji, ati niwasomee hili neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Zaburi 94 mstari wa 5 hadi 11. Ee Bwana, wanawaseta watu wako, wanautesa urithi wako, wanamuua mjane na mgeni, wanawafisha yatima. Nao husema, Bwana haoni, Mungu wa Yakobo hafikiri. Enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini; enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili? Hapa sasa kwa kenda ndipo sasa pamezamia jibu. Aliyelitia sikio mahali pake asisikie? Hilo ndilo swali. Wewe unayesema Bwana hatakuja kulitwaa kanisa, eti sasa jueni kwamba Bwana ameyasikia hayo maneno, lakini naye anatenda kwa muda wake anaoupenda. Eti je, sasa aliyelitia sikio mahali pake asisikie namna mnavyozungumza? Hilo ni swali, nimeambiwa ni waswali. Aliyelifanya jicho asione? Awaadibuye mataifa asikemeye? Amfundishaye mwanadamu asijue? Bwana Anajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni ubatili. Bwana Yesu atusaidie. Hata ungelisema maneno chini ya dari yako, chini ya kitanda chako, hata ndani ya gari yako au chumbani kwako, jua Bwana aliyeweka masikio kwa mwili wa mwanadamu huwa anasikia. Aliyeweka macho kwa uso wa mwanadamu, Mungu anaona zaidi yetu sisi namna tuonavyo. Bwana kaniambia niwaambie watu wanaozungumza hivyo kwamba ameyasikia hayo, lakini naye anatenda kwa muda wake. Sasa tuyaonapo haya tujue kwamba yako yanaendelea kutimilika. Watakao kuwa tayari watakwenda kunyakuliwa. Bwana kaniambia wakumbushe hawa watu, niliwahi kukutuma kwao, kawaambie wamesema wanaume hawaliagi. Je, hamjaona wanaume wakilia kwa ulimwengu wa sasa? Wanaume wanalia, wanaomboleza. Tazama hapa. Bwana tusaidie sana. Ndipo tunaenda kwa kipengele kingine kwa ajili ya magombezi na mafarakano na matengano ambayo yameingia kwa dunia tayari yanafanya kazi kwa ulimwengu tunayaona, ila Bwana aliwahi kuyasema na kuyatangaza masikioni mwetu, nasi tukafikisha jumbe. Sasa yanakuja na mengine kwa kurudilia, kwa kuwakengeusha watu na kuwakumbusha kwamba mafarakano, vurugu, matengano, vita mahali mahali vinajaa kwa ulimwengu. Tunaangalia neno katika Wakorinto wa kwanza sura yake 1 mstari wa 11 mpaka 13. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulibisha kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Amen. Haya ni mavurugu na matengano na machafuko ambayo Bwana anatuambia yameingia kuanzia kwa makanisa, kuanzia kwa wanafamilia, kuingia hata kwa nchi na kabila na lugha na rangi, na kwa wafalme wa nchi au marais wa nchi. Mtu anasema mimi ni wa huyu. Utaona kanisani watu wanajigumua, wanasema mimi ni wa huyu, huyu ni wa kwa upande wa huyu. Haya ni matengano ambayo yaliwahi kuwapata wenzetu kwa ulimwengu wa sasa yamejitokeza. Eti hawa nao wakasema wao wakajitenga kwamba huyu ni wa Paulo, huyu ni wa Kefa, lakini aliye wa Mungu hukemea hali kama hizo. Haya ni matatizo ambayo yameukabili ulimwengu wa sasa. Basi ikiwa kama yamekwisha kuruhusiwa na kuingia tayari kwa ulimwengu, jihadhari. Tuangalie mahali pengine palipo matengano, mahali pameingilia mafarakano yameingia kwa nafasi mbalimbali. Ukiona vurugu zinazotendeka kwa ulimwengu, jiandae. Amosi sura mstari wake wa 6 sema hivi: haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Gaza, naam kwa mane, sitaiziwia adhabu yake isimpate, kwa sababu walichukua katika hali ya kufungwa Kabila nzima, wawatie katika mikono ya Edomu.
1
Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utayateketeza majumba yake. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tutie nguvu. Leo tunasikia na tumeona mambo ambayo yanaupata huu mji wa Gaza. Biblia inatuambia kwa ajili ya haya ambayo yako yanaupata mji wa Gaza kwa Israeli. Asomaye na aelewe na afahamu neno ambalo Roho wa Mungu analiambia kanisa. Twende kuangalia katika neno la Mungu ambalo litatuonyesha dalili za ujio wa Yesu Kristo ambazo zinakwenda kuonekana tayari kwa ulimwengu, ijapokuwa watu wako wanaonekana kama hawaoni wala hawajali. Wathesalonike wa pili sura 2 mstari wake wa 7 inasema hivi: maana ile siri ya kuasi hivi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu na ajabu za uongo. 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. 12. Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika uzalimu. Bwana Yesu atusaidie. Tunaunganisha katika kitabu cha Luka 21 mstari wake wa 31 hadi 32. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Amen. Tunaangalia huyu huyu Luka 21 mstari wake wa 28 inasema hivi: basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Bwana Yesu atusaidie na Bwana awe pamoja nasi. Tunamalizia kwa kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wake wa 3 hadi 34. Mathayo 24 mstari wake wa 3 hadi 34 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako nayo na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita Na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu hiyo kuongezeka maasi ya, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Tunasimama kwanza kwa neno hili. Bwana aliwahi kunionyesha na kuniambia, tangazia watu. Niliwahi kulitangaza hili neno kwamba nikaona mtu alikuwa na watoto wawili, alikuwa naenda kwa mshonaji. Ndipo pakatokea taharuki ya mauaji. Watu wakapiga mtu kwa mapanga na visu wapate kumuua hadharani mchana kweupe. Ndipo nilipoambiwa, ambia watu kwamba huu muda ni muda wa kukimbia, usitake kurudi nyuma. Ndipo nilionyeshwa mwanamke aliyekuwa na watoto wale wawili alikimbia akawaambia kwamba hapa hapana tena usalama. Bwana kaniambia, nikasikia sauti ya Bwana ikisema, atangazia watu kwa ulimwengu. Akaniambia kwa neno la Kiingereza, run for your life. Hilo jambo niliwahi kulitangaza hapa, ati kwamba kimbia kwa kuyaokoa maisha yako. Alafu yule mtu alipokimbia na watoto, watoto walikuwa wadogo, lakini akaona mashambulizi na taharuki nazidi kuwa kubwa. Ndipo aliambia mtoto huyo mdogo kwamba mtoto, yawezekana tunaweza kuachana katika kukimbia, ila akamwambia utajifunza kukimbia namna hii, run for your life, kimbia kwa kuyaokoa maisha yako. Nilo jambo niliwahi kulitangaza katika nafasi hii. Sasa limerudi kwa maandiko. Tazama, ikiwa kama Bwana iko na tukengeusha, anataka tuyaokoe maisha yetu kwa kumpatia na kumkabidhi nayo. Tunaendelea kwa usomi. Tunasoma mstari wa 20 inasema, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yu hapa, yupo hapa, au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo shambani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyo kuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. 29. Lakini mara mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu na ya mbingu, ya mawingu ya mbinguni, pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Na naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. 32. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Bwana Yesu atusaidie. Hili ndilo neno tulikuwa nalo, tuliona vema tulichangie kwa watu na watu wa Mungu. Bwana tubariki. Shalom, shalom.